Yuna. Tumekuja kukata keki, tusherekee na vijana na watoto yatima pamoja, tukate keki pamoja, tufurahi, na linalowezekana leo tutalifanya pamoja. Tayari kukata keki na BoyChidu.
Ndiyo.
Muda huu tumepata 83,000. Keki yetu imetuletea faida kubwa. Nitaiacha tena katika kituo cha watoto yatima, itabakia hapa, lakini nitaongezea 100,000, itakuwa imetimia 183,000. Jumla tumepata 183,000. Hiyo pesa yote sio ya BoyChidu, naipeleka sasa live kwa watoto yatima. Nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kuja kutembelea watoto yatima na kuweza kusikiliza challenge zao na shida, ili kusudi tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukasongesha gurudumu. Kilichonifanya mimi nije niwaone watoto yatima ni kwamba siwezi kusherehekea peke yangu, huku kuna kilio cha watoto yatima wanahitaji msaada, na nikiwa kama mtu ambaye anahitaji kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, lazima kwanza nisherehekee nao ili kuwatoa kidogo kile kinyongo, tuweze kushare kidogo nilicho nacho. Unapokuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, tunachokumbushwa ni kwamba tuwakumbuke wasiojiweza. Siwezi kwenda kusherehekea na watu ambao wanajiweza kabisa, nikacha kuna familia ambazo zinapitia changamoto, zinapitia shida, basi nikaenda kwenye sherehe, labda kwenye maklabu kufanya sherehe yangu. Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi nashauri kwa jamii au ndugu ambao mtaguswa na hili swala. Ukiona uko vizuri, njoo katika kituo cha watoto yatima, sherekea nao. Lakini pia nasisitiza kwamba birthday sio, yani unapofanyiwa siku yako ya kuzaliwa usifanye sherehe kwa ajili ya anasa wakati kuna vilio vya watoto yatima. Njoo ufanye sherehe pamoja na watoto yatima na watu wasiojiweza. Mimi ndio ilikuwa ushauri wangu.
Sema asanteni wote pamoja na BoyChidu kwa kuja kutufariji na kuja kutuona. Tunasema asanteni na Mungu abariki. Asanteni. Sema asante sana BoyChidu, Mungu akubariki akakuongeze pale ulipochota.
Tunasema asante sana, Mungu awabariki. Walezi wa watoto mayatima na wale waishio katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo jumla ya watoto tunao watoto wapo 26, wale waishio katika mazingira magumu wapo 10, kwa hiyo jumla tunao 36. Changamoto zetu mahali hapa ni mahitaji ya kila aina. Sana sana changamoto kwenye mambo ya pesa. Ndio tunapata changamoto sana. Unakuta watoto shuleni wanadaiwa michango, mara wengine wanakula huko huko wanadai labda mahindi. Kwa hiyo ndio tunapita kwenye changamoto kama hizo. Ombi langu ni hili, chochote alichonacho atuletee, maana hii huduma sisi hatuna wafadhili, inaendeshwa na Mungu mwenyewe, kwa wale wenye moyo wa upendo wa Tanzania wenyewe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.